Hawa watu wa Beori walipokea neno la Mungu kwa nia iliyokuwa tayari kabisa. Nikusema ni watu ambao walikuwa wanapokea neno la Mungu na nia yao ilikuwa tayari. Lengo yao kubwa ilikuwa ni wajue kweli, walikuwa wanatafuta tu ukweli na shabaha yao ni kuokolewa. Sio sawa watu wa Tesalonika ambaye wako napokea neno lakini lengo fulani hawana ndani ya Biblia wala ndani ya neno la Mungu. Mtu anafuata neno la Mungu sawa vile tu kawaida. Lakini watu wa Beori, maandiko yanatuhakikishia kama hawa watu walikuwa wanafuata neno la Mungu, walikuwa wanapokea neno la Mungu kwa nia yenyewe kuwa tayari. Ndio tunakuomba na wewe mwenyewe kutufuata, ndugu zetu kwa mbali au kwa karibu, ukuwe na nia tayari, upate kutufuata taratibu ili upate kuelewa somo yetu ya siku ya leo. Ha?
Wakatafuta maandiko kila siku kujua hakika ya maneno yale.
Asema wale watu wa Beori walikuwa natafuta maandiko kila siku wapate kujua uhakika ya maneno yale. Kumbi pasipo kuchunguza maandiko, pasipokuwa nasoma maandiko, hauwezi kujua uhakika, kwa sababu mtu anaweza kusoma andiko, baada ya kusoma andiko anakufasiria kulingana na kuelewa kwake, anakufasiria kulingana na akili yake. Sasa lakini kama uko na Biblia yako, uko nasoma maandiko, uko nachunguza maandiko, bila shaka utajua namna gani unaweza kujua kweli, utafikia kuvumbua kweli. Ndio maana kwa siku ya leo tunapenda kuongea somo yetu ya leo kuhusu ENJILI. Tujue ENJILI ni nini, kwa sababu ndani ya Biblia tunakuta naye ENJILI ya Mtakatifu Mathayo, ENJILI ya Mtakatifu Luka, ENJILI ya Mtakatifu Yohana. Sasa tujifunze leo ENJILI ni nini na shabaha yake ni gani? Na hata ndani ya makanisa tunakuta wainjiliste, nikusema ni watu ba ENJILI, mwenye kufanya kazi ya ENJILI ndio anajiita muinjiliste. Ndio maana tunasi mwalimu atusomee kitabu chetu cha Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza
sura yake 1 mistari 16 hadi utashuka 21.
sura 1 16 hadi 21. 16.
16.
Vile vile nilibatiza watu wa nyumba ya Stefano, zaidi ya wale sijui kama nilibatiza mtu mwingine.
Paulo leko nasema yeye alibatiza tu ni batu munyumba ya Stefano, zaidi ya bale akubatiza watu wengine. Okay, twende.
17. Kwa sababu Kristo hakunituma kabisa, lakini kuhubiri habari njema.
Lakini Kristo akunituma kubatiza, lakini kuhubiri habari njema. Nikisema Paulo alitumiwa, alitumwa na nani? Na Kristo. Akuja kudunia ahubiri habari nini njema. Sasa sijue ndugu zangu, habari njema au ENJILI kuna hubiri njo ile ya Paulo au ni ingine? Ha?
Lakini kuhubiri habari njema si kwa akili ya maneno, msalaba wa Kristo usifanyizwe kuwa bure.
Kuhubiri habari njema. Asema kumbi ENJILI alikuwa anahubiri Paulo ilikuwa ni habari njema, njo aliletea watu, ambayo ile habari njema aliitosha kwa Kristo. Lengo ya kuleta habari njema ni juu msalaba wa Kristo usifanyize kuwa nini bule. Twende 18.
18. Kichwa nasema msalaba na akili ya Mungu.
Msalaba na akili ya Mungu.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upumbavu,
Asema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upumbavu. Nikusema maneno ya msalaba kwa benye kupotea kwabo ni upumbavu.
Njo maneno gani? Eh?
Lakini kwetu sisi tunaookolewa ni uwezo wa Mungu.
Asema kwetu sisi tunaokolewa ni uwezo wa Mungu. Kama tutafikia kuokolewa au batu bataokolewa ni kupitia uwezo wa Mungu. Eh?
Kwa sababu imeandikwa, nitaharibu akili ya wenye akili.
Imeandikwa, anasema nitaharibu akili ya wenye akili. Nikisema mambo kuhusu ENJILI, kuko watu wanahubiri ENJILI kulingana na akili yao. Njo Paulo anasema kama yeye anakuja kuharibu akili ya wenye na akili. Na njo maana maandiko mingi ya Paulo wakati watu wanaisoma inaletea batu confusion, inaletea batu ugumu kuielewa. Juu ya nini? Anakuya kuvunja akili ya benye kuwa na akili. Nikisema wakati Paulo anasema kama haukumfuata kwa makini, haukumuelewa kwa hali ya karibu, bila shaka utakuta kama akili yako itaonekana ni bure. Kwa mfano, Paulo anasema kama anaandikia Timotheo, kwa sababu ya magonjwa ya tumbo ambaye nakuzuru kila wakati, utumie mvinyo. Sasa watu wasiokuelewa usemi wa Paulo, wasiokuwa na akili ya Mungu, wenye kuwa na akili ya dunia, wanaposikia mvinyo wanabeba mara moja mvinyo, wanaanza kutumia. Unamuuliza, anasema no, tuliruhusiwa sisi watumishi wa Mungu kuchugua mvinyo na tukunywe juu ya tumbo. Wanasife sana.
Amen.
Amen.
Twende.
Na nitakataa ufahamu wa wenye ufahamu.
Paulo anasema atakataa ufahamu wa wenye kuwa na nini na ufahamu. Nikusema mwa habari njema watu wanaingiza ufahamu wao kulingana na kuelewa kwao, banaleta ndani ya habari njema. Na sasa banaleta ufahamu wao, wanaonesha watu kama ndio habari njema hii. Haleluya.
Amen. 20.
20.
Mwenye akili ni wapi?
Njoo anauliza sasa, mwenye akili ni wapi? Juu ukuye utuoneshe habari njema ni kitu gani? Juu utufunulie kama ENJILI ni nini? Juu kama ENJILI ni moyo, watu wote tulipasha kuwa na usikivu moja. Lakini utakuta ndani ya ENJILI hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Njoo Paulo anauliza sasa, mwenye akili ni wapi? Kama uko na akili ukuye uioneshe ndani ya ENJILI ya Mungu ili watu waelewe ukweli uko wapi.
Mwandishi ni wapi?
Mwandishi ni wapi?
Mwenye ubishi wa dunia hii ni wapi?
Asema nani iko na ubishi wa dunia hii ndani ya ENJILI? Nikusema ndani ya ENJILI inabidi kuleta ubishi ili ubishi ikubebe kukweli. Stadi muenjili haupashi kuwa kuitika kila kitu. Juu kama unakuwa unaitika kila kitu mwakili yako, bila shaka banaweza kukwambia kitu ingine inakubeba upotevu. Ndio maana Paulo anauliza mbishi wa dunia hii iko wapi? Nikusema ndani ya ENJILI inabidi kubishana. Lengo ya kubishana ni juu ya kutafuta tu kweli. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa sababu katika akili ya Mungu, dunia katika akili yake yenyewe haikujua Mungu.
Asema mambo kuhusu ENJILI, dunia katika akili yake na Mungu katika akili yake. Sasa dunia kuona wanabeba ENJILI mwakili ya dunia inabafanya basifikie kujua Mungu, na njo shida. Na njo maana tukasema leo tuongee kuhusu ENJILI, kwa sababu ndani ya ENJILI unakuta watu wanatumikisha akili yao ya dunia, wanaacha kutumikisha akili ya Mungu. Na njo maana ndugu zangu, leo tunapenda tujue ENJILI ni nini, shabaha ya ENJILI ni gani. Tona mtu anasimama na ENJILI, anahubiri watu neno la Mungu, na baadaye ya kuhubiri neno la Mungu anabambia chini ya jua hakuna mtakatifu. Eske hii ENJILI lengo yake gani? Ni kuokoa watu au kupoteza watu? Mtu na mwili zambi haitaisha. Ni ENJILI mtu analetea watu. Eske hii ENJILI inakuya juu ya kuokoa watu au inakuya juu ya kupoteza watu? Ndio maana Inabidi utufate kwa haraka, utufate kwa karibu mambo kuhusu ENJILI. ENJILI ni nini? Tunakuonyesha kama ENJILI ni habari njema. Na kila mtu mwenye kubeba Biblia, wakati anasoma Biblia, anaihubiri, anaifasiria watu, anaonesha kama njoo habari njema. Sasa habari njema yenyewe iko wapi? Kama habari njema njoo hii tuko nahubiri ndani ya makanisa, kwa nini tuko napingana ndani yayo? Biblia ni moja na habari njema njoo hii yenye kuandikiwa ndani ya Biblia. Lakini huyu atasema hivi na huyu anasema hivi. Haleluya.
Amena.
Neno.
Utusomee maandiko. Waroma sura 1 utashuka taratibu hadi 3.
Waroma sura 1 1 1 3 na tutashuka taratibu
1 3 au 4 utashuka 17, 16, 17.
16 17.
Okay.
Tunasoma kitabu cha Waroma 1:1. Paulo mtume wa Yesu Kristo
Paulo mtume wa Yesu Kristo.
aliitwa kuwa mtume.
Asema aliitwa kuwa mtume. Nikusema mambo kuhusu utume sio ya mtu kujiparamia tu, unalamuka asubuhi unakuwa mtume wa Mungu, unajipatia majina. Lakini Paulo aliitwa.
Aliwekwa kuhubiri habari njema ya Mungu. Mungu aliyoahidi kwa vinywa vya manabii yake katika maandiko matakatifu.
Rudia pale kwa usikivu mwema.
Tunarudilia kwa usikivu mwema.
Okay?
Mungu aliyoahidi kwa vinywa vya manabii yake katika maandiko matakatifu.
Rudia moja.
Tunarudilia moja. Paulo mtume wa Yesu Kristo aliitwa kuwa mtume, aliwekwa kuhubiri habari njema ya Mungu.
Asema huyu Paulo aliitwa kuwa mtume. Lengo ya yeye kuitwa ni juu ahubiri habari njema. Ndio tunauliza, hii habari njema ambaye tuko nahubiri ndani ya makanisa njoo habari njema ambaye Paulo alikuya nayo? Kwa sababu ndani ya makanisa utakuta mambo mengi yanafanyika ndani ya makanisa. Unakuta neno la Mungu wanaipatia dakika chache, dakika 5, lakini nyimbo nyingi, vidari nyingi, louange nyingi. Unajiuliza sasa, adoration, unajiuliza sasa tangiu mwanzo wa mkusanyiko mpaka kumwisho, hii kipindi yote ilikuwa nini sasa? Okay, adoration ni kuabudu. Okay, mtu unakuwa mkanisa ni kuabudu tangiu mwanzo mpaka mwisho. Mimi unafika kipindi kingine wanakuambia njoo ya kuabudu. Sasa hii kipindi kingine, Bwana asifiwe sana.
Amena.
Ndani ya kanisa unakuta watu wiko na angusho ya watu wengine. Watu wiko nafanya miujiza, wanaponyesha watu, wanafanya kama vitu gani, wanafanya makomedi. Eske njoo habari njema? Utakuta neno la Mungu wanaipatia dakika chache. Oh, muda ulishaenda, neno la Mungu tutaongea tu verse moja, basi ibakie mjina ya Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Rudia.
Mbili. Tunarudia moja.
Soma moja twende.
Moja tena. Paulo mtume wa Yesu Kristo aliitwa kuwa mtume, aliwekwa kuhubiri habari njema ya Mungu.
Asema aliwekwa kuhubiri habari njema ya nani? Ya Mungu. Sasa ile habari njema njoo ya wapi? Juu kila mtu atasema iko nahubiri habari njema. Habari njema njoo nini? Juu ENJILI ni habari njema. Habari njema njoo nini? Ambaye Paulo aliwekwa juu ahubiri habari njema.
Mungu aliyoahidi kwa vinywa vya manabii yake katika maandiko matakatifu.
Okay? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe mambo kuhusu habari njema ilikuwa ni ahadi ya Mungu kubinywa vya manabii. Kumbe manabii ilikuwa ni tangio zamani, sio mwagano jipya. Habari njema ni tangio zamani, ndio ilikuwa tangio binywa vya nani? Vya manabii. Sasa kama unataka kuhubiri habari njema, inabidi waanzie tangio kitabu ya Mwanzo hadi Ufunuo.
Njo promesse Mungu alimpatia, ni ahadi ya Mungu juu ya habari njema. Ni tangio manabii njo Mungu alikuwa na ahadi kama habari njema inapasha kuhubiriwa. Kumbe unaposoma kitabu ya Mwanzo sura 1 uanzie pale, habari njema ya Mungu inaanza pale.
Ndiyo.
Lakini hatuyaonaka hata siku moja pastor anafanya seminaire juu akuya fasirie watu aoneshe namna gani Mungu alikuwa anaumba mbingu na dunia. Lakini akionesha pale atakwambia mbingu njoo mawingo na dunia njoo nini? Njoo budongo. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Amen, amen.
Twende 2.
2. Mungu alioahidi kwa vinywa vya manabii yake katika maandiko matakatifu.
Okay.
3.
3.
Habari za mwana wake aliyozaliwa katika jamaa ya Daudi kwa namna ya mwili.
Aha. Asema kumbe habari njema ilikuwa ni kuzaliwa kwa mwana wake katika jamaa ya nini? Ya Daudi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amena.
Kumbe habari njema Paulo alileta ni kuya kuhubiri watu kuzaliwa kwa mwana wake, mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Kumbe habari njema ni wakati Yesu Kristo anazalika. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Habari njema sio hii makomedi ambayo tuko nafanya ndani ya makanisa, sio hii mateatre tuko nafanya ndani ya makanisa. Mtu unakuya ndani ya kanisa unaanza kuhubiri maisha ya bibi na bwana. Wanaume mpende mabibi yenu, mubozie mambombo, watu wanacheka, wanapiga mikono, wanafurahi. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Ah, pastor leo alinibariki. Juu Bwana alikuletea mbombo, juu Bwana akuletea yake mbombo, unaikamata kama inakuwa maneno ya Mungu. Amen.
Amena.
Amen, amen.
Okay. Habari njema iko na lengo fulani. Sasa kama Bwana anakuletea mbombo, kama njoo habari njema, unapiga mikono, neno ya leo inakubariki, eske inakusaidia nini? Itakubeba wapi? Endelea.
16.
Unafikia mngapi?
Tuko mtatu. Tunamaliza.
Tunaonesha kama habari njema ni kuzaliwa kwa mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Njoo habari njema. Wakati kuna hubiri habari njema, uoneshe juu ya kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Tangu kitabu ya Mwanzo hadi kitabu ya nini? Ya Ufunuo. 16, 17.
16, 17.
Okay.
Kwa maana sioni haya kwa habari njema,
Paulo anasema yeye haone haya kwa habari njema. Aone haya.
Kwa sababu ni uwezo wa Mungu hata wokovu.
Asema habari njema ni uwezo wa Mungu wenye kubeba mtu wapi? Kuokovu. Sasa kama baliongea maneno ya bibi na bwana inakubeba kuokovu? Wanaume mupende wa bibi yenu, bana mke mupende ba bwana yenu. Eske hii habari njema inabeba watu kuokovu? Eti inaonesha uwezo wa Mungu? Amen.
Amen.
Kumbe ndugu wapenzi, inabidi tuelewe habari njema ni nini. Unaweza enda kanisani wanakufanyia makomedi, unasema kama natoka mkupokea habari njema ya Mungu. Hapana, ile sio habari njema. Ile ni mahabari zake, maneno yake, maisha yake, matajiri yake, masomo yake. Ndio anasimama pale anaanza kuonesha ndani ya kanisa. Haleluya.
Amen, amen.
Amen. Kwa kila mtu anayeamini, kwa Myuda kwanza.
Asema kumbe habari njema ni nguvu ya Mungu, ni wokovu kwa kila mwenye kufanya nini? Kuamini. Kumbe kila mtu mwenye kuamini anapaswa kuamini nini? Habari njema. Hii habari njema inambeba wapi? Inambeba kuokovu. Sasa kama tunakuongelea maneno ya bibi na bwana, eske inakubeba kuokovu? Eske kama tunakuongelea maneno ya baraka itakubeba kuokovu? Eske kama tunaongelea maneno ya uponyaji inakubeba kuokovu? Kwa sababu ndio maneno leo iko mutaa ndani ya makanisa, ndani ya waamini. Anapoenda mkanisa, kama bayamwambia mambo kuhusu baraka, anakuta kama pale hapana nguvu ya Mungu. Okay, lengo ya habari njema ni kubeba mtu kuokovu, mtu wote ambaye anaamini. Haleluya.
Amen, amen.
Amen. Aha. Kwa Muyuda kwanza na kwa Muyunani vile vile. 17. Kwa sababu haki ya Mungu inaonekana ndani yake.
Asema ndani ya habari njema munaonekana haki ya nani? Haki ya Mungu.
Ya Mungu.
Nikisema ndani ya habari njema inabidi muonekane haki ya Mungu. Kama ni habari njema kutoka kwa Mungu, inabidi haki ya Mungu ifanye nini? Ionekane ndani.
Ionekana. Ndiyo.
Ha?
Kwa Sababu haki ya Mungu inaonekana ndani yake toka imani hata imani.
Okay?
Kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Asema haki ya Mungu inaonekana imani toka imani, na mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani.
Imani.
Stadi mwenye haki hawezi kuishi kwa kuona, anaishi kwa imani. Anapokea habari njema inamletea imani. Haleluya.
Amen.
Na ule mtu anaishi muimani.
Amen.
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 Amina.
Kumbi tulikuwa napenda kuonesha kama habari njema ambaye Paulo alikuwa kushuhudia, ambaye alitumwa kuya kushuhudia kwa dunia, ilikuwa ni kuzaliwa kwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu.
Mungu.
Na njoo habari njema ya kweli. Luka 2.
Luka Luka
Njoo ndugu wapenzi, tujiulize mimi na wewe, habari njema njoo hii wako natuhubiri ndani ya makanisa? Habari njema njoo hii tuko nahubiriwa ndani ya kanisa au ni mambo mengine? Luka 2:8-12.
Tunasoma kitabu cha Luka 2:8 hadi 12.
Okay.
Wachungaji wa kondoo ni kichwa andiko.
Wachungaji wa kondoo ni watu wenye kuchunga nini?
8.
Kondoo.
8.
8.
Katika nchi ile wachungaji walikuwa wakikaa katika shamba, wakilinda kundi lao usiku.
Asema katika nchi ile, haijulikani ni nchi gani, haijulikani ni Kongo au ni Uganda au ni Kenya, banasema katika nchi ile. Maana ni nchi tu. Kulikuwa wachungaji ambaye hao wachungaji walikuwa nachunga kundi ya kondoo zao muusiku. Nikusema walikuwa naichunga mugiza. Mtu mwenye kuchunga mugiza ni mtu mwenye kuchunga mkutokujua. Meye ni mchungaji tu. Meye iko wapi? Mugiza na kondoo zake. Haleluya.
Amen.
Jua wachungaji wengi wanachunga kondoo mugiza. Utamuuliza pastor, hii ENJILI au hii neno au hii kanisa yako pastor, njoo kanisa ya kweli tatubeba mbinguni? Anakuambia na mie sijue, Mungu njoo anafanya nini?
Anajua.
Iko mugiza, iko munuru.
Kwa mugiza.
Nikusema ni mchungaji mwenye kuchunga kundi, mimi anaichunga wapi? Mugiza. Anaichunga muusiku. Ndio maana sasa katika nchi ile,
Katika nchi ile wachungaji walikuwa wakikaa katika shamba,
walikuwa nakaa mshamba
wakilinda kundi lao usiku kwa zamu.
Kwa zamu.
Na tazama, malaika wa Bwana aliwatokea,
Na tazama, malaika wa Bwana akawatokea,
utukufu wa Bwana ukawaangazia,
utukufu wa Bwana ukawaangazia,
wakaogopa sana. Malaika akawaambia, msiogope, kwani tazama, ninawaletea nyinyi habari njema ya furaha kubwa itakayokuwa kwa watu wote.
Akawaambia, msiogope, tazama, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Malaika anawaambia kama ninawaletea habari njema ya furaha ambayo iko kubwa, itakuwa kwa watu wote, sio kwa watu fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay, tulionyesha kama ENJILI ni habari njema. Paulo alikuya kuhubiri, alikuya kufunua, alikuya kuhubiri kuzaliwa kwa mwana wa nini? Mwana wa Mungu. Bali mtayarisha juu aletee watu habari njema, yani kuzaliwa kwa mwana wa nini? Wa Mungu. Sasa tunaonesha namna gani huyu mwana wa Mungu atazaliwa. Ndio maana nasema malaika alikuja akabatokea, akawaambia kama ninawaletea nyinyi habari ya furaha kubwa sana ambayo itakuwa kwa watu wote, sio watu wa fulani, mimi watu wote. Njoo habari gani?
11. Kwa sababu leo amezaliwa kwenu katika muji wa Daudi Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Okay? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kumbe habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote ni kuzaliwa kwa Mwokozi, ambaye yule Mwokozi ndio Kristo.
Ndio.
Kumbe ENJILI ni habari njema. Habari njema njoo nini? Habari njema ni wakati Mwokozi Kristo anazaliwa ndani mwako, na lengo yake kubwa ni kukuokoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eske utanisikia? Tuko naongea kuhusu ENJILI. Tunaonesha kama ENJILI sio kitu kingine, ENJILI ni habari njema. Tunaleta andiko Paulo anasema kama yeye alitayarishiwa kwa ile maneno. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu juu yeye aletee watu habari njema juu ya kuzaliwa kwa mwana wake. Mwana wa Mungu ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Ndio maana tuambia sasa, habari njema yenyewe ni kuzaliwa kwa mwana wa Mungu ambaye yeye ndio nani? Kristo. Kumbe wakati Kristo anazaliwa kwako, ndio habari njema. Ambaye ile habari njema itakubeba wapi? Kuokovu. Haleluya.
Amen.
Andiko ya mwisho, Wagalatia 1.
Andiko ya mwisho. Wagalatia. Tunasoma Wagalatia 1.
Kusema leo tuko napenda tufanye parti yetu ya kwanza, juma ijayo tutafanya parti ya pili kuhusu ENJILI.
Tunasoma kitabu cha Wagalatia 1
11, 12, utaluka 15, 16.
11, 12, 15, 16.
Okay.
1:11. Kichwa nasema habari njema ya Paulo ilitoka kwa Mungu.
Asema habari njema ya Paulo iliyotoka kwa Mungu. Nikusema kuko mahabari zingine haitoki kwa Mungu. Me ni njema kwa watu. Wakati banakuambia maneno yako ni njema kwako. Inatoka tu kwa watu. Me haitoki kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Me tuko naongea juu ya habari njema ya kutoka kwa Mungu. Kwa Mungu kutakuwa habari gani ambayo inapaswa kuwa njema kwako?
11.
11.
Ninawajulisha nyinyi ndugu zangu.
Paulo anasema ninawajulisha nyinyi ndugu zangu.
Habari njema iliyohubiriwa nami ya kuwa si ya namna ya watu.
Asema habari njema yenye kuhubiriwa na Paulo haiko ya namna ya watu. Sadi batu biku na namuna banahubiri habari njema yao munamuna yao, lakini habari njema ya Paulo haiko ya namuna ya watu. Ndio maana habari njema ya watu wanaposema ubatizo, hapo banabeba mtu banampeleka mumaji. Amen.
Amen.
Wanaposema sadaka banatoa pesa. Wanaposema mariage banasema hapo ni lupete. Bwana asifiwe sana. Me habari njema ya Paulo haiko ya ile namna ya watu.
Amen.
Ili ni habari njema ya watu. Sasa Paulo anashuhudia kama habari njema ambaye yeye kuna hubiri haiko ya namna ya watu, haiko sasa na ya watu. Ndio utakuta kama habari njema ya Paulo na mahabari zingine zinaachana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe kwa wewe kujua habari njema ya kutoka kwa Mungu, ukute ile habari njema yenye iko mbalimbali na mahabari njema yenyewe wewe unajuaka. Amen.
Amen.
Twende 12.
12. Maana sikupokea kwa mtu.
Asema ile habari njema hakupokea kwa mtu. Asema mtu aanze kumfundisha. Hapana. Juu kama mtu anakufundisha, atakufundisha mwakili yake. Atakufundisha kulingana na kuelewa kwake, atakufundisha kulingana na elimu yake. Na njoo unakuta kama kuelewa kwa watu ndani ya makanisa, ndani ya neno la Mungu, kila mtu anaelewa tofauti na mwenzake. Juu ya nini? Haikutoka kwa Mungu. Juu ingetoka kwa Mungu, kama batu bote bengekuwa na kuelewa kumoja na bengekuwa na elimu moja. Haleluya.
Amen.
Amen.
Maana sikupokea kwa mtu wala sikufundishwa na mtu, lakini kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Asema ilikuwa ni ufunuo wa nani? Wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo.
Kumbe habari njema ni ufunuo. Wakati uko unafunua neno la Mungu, ni kusema njoo habari njema yenyewe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sio maandiko. Ni ufunuo kutoka wapi? Kwa Mungu. Hapana akili yako na waza. Bakikuuliza Kaini aliua Abeli, baada ya kuua Abeli aliowaka kuinchi ya Nodi. Ule mwanamke alimtoshaka wapi? Asi hapana, aliowaka dada yake. Haleluya.
Amen.
Okay, Adamu alikula tunda na mke wake. Ili tunda balikula njoo nini? Asi hapana, walifanya tendo ya ndoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende.
Tunaruka 15.
Rudia 12.
Tunarudia 12. Maana sikuipokea kwa mtu, wala sikufundishwa na mtu, lakini kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Okay. Okay. Ufunuo wa Yesu Kristo, 15.
15. Sisi tulio Wayuda kwa asili,
Sisi tulio Wayuda kwa asili,
wala si wenye dhambi wa mataifa.
hatuko na dhambi kwa mataifa.
Tukijua kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, lakini kwa imani ya Yesu Kristo. Sisi tulioamini Yesu Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana hapana mtu atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria.
Galati.
Wagalatia.
Soma 20.
Tunasoma 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi, lakini Kristo ni hai ndani yangu, na uzima nilio nao sasa katika mwili ni uzima wa imani iliyo ya
15 ulisoma wapi? Soma 15.
Tusome 15.
15.
Haki kwa imani.
1 15. Unasoma di.
15. Lakini Mungu,
Rudia 12, ruka 15, 16.
tunarudilia 12. Maana sikupokea kwa mtu, wala sikufundishwa na mtu, lakini kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Okay. Okay, 15.
15. Lakini Mungu aliyenitenga katika tumbo la mama yangu,
Asema Mungu aliyetenga Paulo katika tumbo ya mama yake,
akaniita kwa neema yake,
asema aliita Paulo kwa neema yake
alipoona vema.
alipoona vema. Kumbi kwa kuwa mwinjilisti inabidi uitwe na Mungu. Sio unalamuka tu unakuwa mwinjilisti. Sio tu banakupigisha magoti unakuwa mwinjilisti. Hapana. Ndio maana Yesu alisema mtu hawezi kuja kwangu kama hakuvutwa na nani? Na Baba yangu. Twende.
Lakini Mungu aliyenitenga katika tumbo la mama yangu, akaniita kwa neema yake, alipoona vema kufunua mwana wake ndani yangu.
Okay. Okay. Alipoona vema, Asema kufunua mwana wa Mungu ndani ya nani? Ndani ya Paulo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
C'est-à-dire mwana wa Mungu ni Yesu ambaye Mungu aliona vema njoo akamfunulia mwana wake ambaye ni Yesu Kristo.
Ili nihubiri habari zake katika mataifa.
Asema lengo kubwa ya kumfunulia Paulo ni juu aanze kuhubiri habari njema katika nini? Mataifa. C'est-à-dire alete mataifa ufunuo.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Sio vile kisi kunazania kama habari njema ni maandiko matakatifu, unaisoma unaielewa selo wewe, selo akili yako. Hapana. Twende.
Mara moja sikufanya shauri pamoja na watu wenye mwili na damu.
Asema Paulo huyu kwa kwenda kuhubiri habari njema, yeye hakufanya shauri na watu wenye kwa na nini na mwili na nini na damu. O, tutashikilizisha watu namuna gani juu ya Pasaka? Amen.
Amina, amina, amina.
Tufanye seminaire. Ndio kufanya maseminari ti tutakuwa na convaincre watu hivi. Haleluya. Mimi nasema Paulo yeye hakufanya shauri na batu benye kwa na mwili na damu, mambo kuhusu nini?
Amen.
Ufunuo wa mwana wa Mungu. Yeye ilikuwa ni ufunuo, bali muletie ufunuo, maneno mapya ambaye batu balikuwa habayaisikia. Haleluya.
Amen.
Amina.
Tunamaliza. 16 inaisha.
16 inaisha. Kumbe wa ndugu wapenzi, utusomee andiko ya mwisho Waefeso
Waefeso
3:5 tunamaliza.
Waefeso 3:5. 3:5 ya Waefeso inasema hivi: ufunuo wa siri ya Mungu ni kichwa.
Ufunuo wa siri ya Mungu. Okay?
Siri haikujulishwa kwa wana wa watu katika vizazi vingine.
Asema siri hii, siri gani? Ya habari njema haikujulishwa katika wana wa watu katika vizazi vingine.
Siri hii haikujulishwa kwa wana wa watu katika vizazi vingine kama ilivyojulishwa sasa kwa mitume yake watakatifu na manabii katika Roho.
Okay? Asema kama inavyofunuliwa sasa kwa mitume wa Mungu watakatifu na manabii katika nini? Roho, hapana katika mwili. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kumbe wa ndugu wapenzi, tulikuwa naongea mambo kuhusu ENJILI. Hivi tunamaliza parti yetu ya kwanza. Wiki ijayo tutaendelea na parti yetu ya pili. Hivi tunasubiri maulizo. Huko la maulizo. Okay, ni kusema sisi ni kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni kote. Tunapatikana mjini Uganda, Kampala. Adresi ya kwetu ni Makindye Mubaraka. Ukitutafuta kwa namba yetu ya simu ni 075 56 89 450. Kila siku ya kwanza tunakuwaka live, na kila siku ya pili, kila siku ya kwanza a partir ya 17h tuko live, na kila siku ya pili a partir ya 15h tunakuwaka na mafundisho ya njia, yani kuelewesha watu neno la Mungu ndani ya Biblia. Na kila siku ya sita a partir ya 15h ya 17h tunakuwaka na mafundisho ya njia, tunaelewesha watu neno la Mungu ndani ya Biblia, kufundisha watu waelewe neno la Mungu katika hali ya roho. Na kila siku ya Mungu tunakuwaka na mkusanyiko wetu a partir ya saa 3. Hivi ni Mtume Richard, nilikuwa nikishindikizwa na Evangeliste Chomba Maruku kwa maulizo na majibu. Tunasubiri mtufate mkomantere. Asante, basi tuombe Mungu. Mungu Baba, tunapiga.